Kushughulikia roho ya utaabishaji kwenye maisha ya mtu. Sema utaabishaji. Sema kwa sauti, utaabishaji. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 18 mstari wa kwanza, mlango wa 18 mstari wa kwanza na wa 18. Anasema hivi: ikawa Ahabu alipomwona Eliya akamwambia, je, wewe mtaabishaji wa Israeli? Na akajibu akasema, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana na umewafuata Mabaali. Kwa neno hili inaonyesha kuwa unaweza ukataabishwa. Hebu sema kutaabishwa. Ahabu anamtokea Eliya, alafu anamwambia, umenipata wewe adui wangu mtaabishaji? Eliya anamjibu anamwambia, mimi sio mtaabishaji wa Israeli, bali wewe na nyumba ya baba yako. Roho za utaabishaji ni roho chafu sana. Hebu sema nakataa leo kutaabishwa. Hebu sema nakataa kutaabishwa. Unakutana na roho inakuchakaza, inakutaabisha, unapita kwenye mambo ambayo ni kuaibika tu ndio kupo. Hebu sema leo nakataa kuaibika. Sema kwa sauti, sema nakataa kuaibishwa, nakataa kuaibika. Una imani Mungu atakutoa kwenye mateso hayo? Una imani Mungu atakutoa kwenye roho ya kuaibishwa na kuaibika? Hebu sema nakataa. Labda niseme kwa kifupi, tunaposema roho za utaabishaji tunamaanisha nini? Maana yake ni hii. Hii ni hali yeyote inayotokea kwa mtu fulani na kusababisha mtu huyo kutaabika na kufikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali yoyote inayotokea kwa mtu fulani na kusababisha mtu huyo kutaabika bila kuisha. Yaani ni tatizo linalokupata, unakuwa ni mtu wa kutaabika na kutaabika bila kufikia mwisho. Bi yake ni mambo yanayojitokeza na kufanya wasikae kuishi wabaki kuishi katika mateso na mateso ambayo mbalimbali ambayo hawamalizi hayo matatizo. Roho ya kutaabishwa ni roho ambayo kila itwapo leo wewe ni wakulia tu. Kila itwapo leo wewe ni wakupita kwenye matatizo. Hebu sema leo nakataa kupita kila siku. Sema kwa sema nakataa kupita kila siku. Uko na imani ya kukataa hali hii? Uko na imani ya kukataa hali hii? Sema nakataa kuaibishwa. Ni hali ambayo haishi. Kila itwapo leo unataabika. Kila itwapo leo unapita. Na leo nataka tukakataa hii roho. Sema amen. Ni roho ya mateso au ugonjwa sugu. Au ni ugonjwa sugu na haitaki kukuacha isipokuwa mpaka umekombolewa kupitia nguvu za Mungu. Nisikilize mwanangu, jaribu la mteule halidumu sehemu moja. Kama umepita leo, inafika mahali inakwisha. Kinakuja kingine, unapambana nacho, kinakwisha. Sasa unaona jaribu limedumu kwako kila itwapo leo. Nakataa. Na anayenisikiliza kwenye ibada ya leo lazima atakwenda level ya baraka, hatazuiliwa na mtu aina yeyote. Hebu sema kila roho inayonitaabisha mimi lazima leo nitupe, lazima leo iniachie. Nataka, una imani? Mgeukie mwenzako mwambie nakataa roho ya kutaabishwa. Una imani kukataa hiyo roho? Una imani kukataa hiyo roho? Jambo la nne ni nguvu za giza zinazoleta mahangaiko ya kudumu, ugonjwa, madeni sugu, kukosa hata kibali. Na mtu asipokutana na nguvu za Mungu hupelekea hata mtu kufa. Yaani kama utakutana na Mungu katika roho za utaabishaji, inakufanya ukate tamaa, inakufanya uone kwamba Mungu hayupo, inakufanya utafute sumu ya panya unywe ujimalize. Nami nataka nitangaze, aliyefika kwenye madhabahu nakataa, panya haitamuona, sumu ya panya haitamuona, wala kamba haitamuona, wala mauti haitamuona. Lazima utashinda kwenye hiyo vita. Hebu sema nitashinda kwenye hii vita. Una imani nikushindie? Una imani Yesu aliyenituma akushindie? Yaani nakataa, hautafia kwenye hilo jaribu, hautafia kwenye vita. Roho za utaabishaji tunakwenda kukataa. Sema leo mwisho. Kama hautakutana na nguvu za Mungu na hizi roho za utaabishaji, inafika mahali unaona bora kufa kuliko kuishi. Lakini nataka nikwambie, hauko duniani kwa bahati mbaya. Yuko aliyekuleta duniani na anakufahamu na anakujua. Walioachilia roho za utaabishaji wataisoma namba, kwa sababu itawarudia wao, wao utaenda level ya baraka.
Hebu sema, walionitumia roho ya utaabishaji watakufa wao. Namba 5, ni kitu chochote cha kibinadamu au cha shetani kinachotumwa na shetani kuleta taabu kwenye familia, ndoa, hata taifa. Inaweza kuja kama madeni au ugonjwa au kuchukiwa au kutengwa. Roho za utaabishaji ni kitu chochote ambacho shetani anaweza akaachilia, kama magonjwa, kama madeni, kama kukataliwa, mikosi. Kumbe ni chombo tu kimeachiliwa, lakini nyuma yuko anayekutaabisha. Nataka leo nivue. Kama wameweka roho ya kukataliwa, pokea roho ya kukubalika. Kama wameweka roho ya madeni, pokea roho ya kushinda madeni. Kama wamepokea roho ya hasara, leo natoa roho ya hasara, pokea roho ya faida. Mtu mmoja apige kelele akisema roho za utaabishaji ziwarudie wahusika. Ni kitu chochote ambacho kinaachiliwa kwenye maisha yako kikutese. Sio mpango wa Mungu uteseke. Sio mpango wa Mungu usipenye. Sio mpango wa Mungu usiwe mtu wa tofauti. Ni mpango wa Mungu ufurahi, ucheke. Na leo utacheka. Wako watu mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, na hata siku kwa siku, roho za utaabishaji zimewakalia na wanaishi katika kilio na taabu mbalimbali. Haya sio mapenzi ya Mungu. Nataka uishi, Mungu anataka uishi maisha mema, uishi maisha mema. Kama uko kwenye ndoa, ndoa yako iwe njema. Kama unasomesha, wasome kwa amani. Chochote unachofanya, mkono wa Bwana uwe juu yako. Leo nang'oa mapenzi ya shetani, mapenzi ya Bwana yatimie juu yako. Hebu sema, mapenzi ya Baba yatimie juu yangu. Uko na imani mapenzi ya Mungu yakatimie? Hebu cheka kidogo, sema ni mapenzi ya Mungu niwe na nyumba. Ni mapenzi ya Mungu niwe na afya. Ni mapenzi ya Mungu niwe na mtaji. Ni mapenzi ya Mungu nicheke na nifurahi. Kama ni mapenzi ya Mungu hayo, lazima utapata. Sema sio mapenzi ya Mungu nilie. Sema sio mapenzi ya Mungu niumie. Sema sio mapenzi ya Mungu nishindwe kula ninachotaka. Leo nataka nikutamkie, hautakula unachotaka, hautakula kinachopatikana, utakula unachokitaka kula. Mtu mmoja apige kelele kabla Bwana, kabla mwaka hujaisha, kuna mtu mmoja atapigiwa ngurumo za radi, ataisahau roho ya utaabishaji. Hebu sema nitakuwa miongoni mwao ambao watasherehekeshwa na Bwana, watafurahi na Bwana, watacheza na Bwana. Ninaona watu watatu watakuwa miongoni watakaotoa ushuhuda kabla mwaka hujaisha. Wanapita pagumu ndio, lakini roho ya utaabishaji itapigwa mpaka chini. Hebu sema roho ya kunitaabisha mimi leo inakataliwa. Angalia kitabu kile cha Nyakati, mtu mmoja nisomee mwanangu, kitabu cha Nyakati wa pili, mstari wa 15, mstari wa 12 hadi wa 15. Nisomee haraka kama umepata. Nyakati wa pili
Sura ya 15
mstari wa 12 na wa 15.
nitasoma.
Soma.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yote.
Hebu sema wakafanya agano. Kila mtu aseme wakafanya agano ya kwamba watamtafuta Mungu wa baba zao.
Wakafanya agano
Alafu sema
kwa mioyo yao yote yote na kwa roho zao zote zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli
kwa mioyo yao yote, na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa.
atauawa akiwa mdogo.
Hawa watu ni kwamba walipita nyakati ngumu, wakafika mahali wakajua hii maisha tunayoishi sio mpango wa Mungu. Cha kufanya ni ipi? Tumlingame Bwana, tumrudie Bwana, na tukirudi kwa Bwana tuwape mpaka watoto wetu, tutahakikisha tutamwabudu Bwana. Je, uko tayari leo kuweka agano na Mungu aliye hai? Uko tayari kumwabudu Bwana?
Amen.
Uko tayari kumwamini Bwana?
Amen.
Uko tayari kugeuza mawazo yako kwa Bwana?
Amina.
Uko tayari kumwabudu Bwana?
Amen.
Uko tayari kumpazia Bwana sauti yako kwamba sitakuacha, nitatembea na wewe?
Amina.
Kama uko pamoja na Bwana na uko tayari, kuna nguvu itashuka juu yako. Roho za utaabishaji zitaondolewa.
Amina.
Hebu sema roho za kunitaabisha mimi zimefika mwisho.
Roho za kunitaabisha mimi.
Alafu
Akiwa mdogo au mkubwa,
akiwa mdogo, yani weka agano na wewe leo mpaka mtoto wako afanye ibada. Kila kitu cha kwako kimwabudu nani jamani? Mungu. Kifanya hivyo, Mungu anaachilia neema. Endelea.
Kwamba ni mwanamume au mwanamke,
Kwamba ni mwanamke au mwanaume.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu,
Wakaapa, maana yake wakakubaliana na Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele, na kwa mapanda, baragumu.
kwa sauti kuu, na kwa kelele, na kwa mapanda, na kwa mabaragumu. Na Yuda wote wakaifurahia
Na Yuda wote wakaifurahia kile kiapo.
kile kiapo, kwani wamepata kwa moyo wowote,
Wamepatana kwa moyo wote,
wakamfuata kwa mapenzi
wakamfuata kwa mapenzi
yao pia. Naye wameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha
Mungu aliwastarehesha pande zote.
pande zote, Hata
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwastarehesha Yuda mwaka huo walipojua utaabishaji walio nao sio mpango wa Mungu, walianguka kwa Mungu, wakastareheshwa. Ni maombi yangu leo, Bwana akustareheshe kabla mwaka hujaisha. Bwana akustareheshe kwenye ndoa yako kabla mwaka hujaisha. Bwana akustareheshe katikati ya maadui. Bwana akufute machozi kabla mwaka hujaisha. Bwana akustareheshe. Sema Bwana anistareheshe kabla mwaka hujaisha. Nifurahi na mimi kidogo, nicheke na mimi kidogo, nisonge mbele kidogo, nifurahi kwenye biashara kidogo, nifurahi kwenye ndoa sana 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 sana, nipokee ninachotaka kutoka kwa Bwana. Ninakutabiria unachotaka Bwana atakupa. Ni maombi yangu Bwana akustareheshe. Ni maombi yangu Bwana akustareheshe. Angalia kile kitabu cha Kutoka. Kumbuka pia wana wa Israeli walitaabika miaka 430 na Mungu akasikia kilio chao. Angalia kitabu cha Kutoka 3:7-9. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya hao wanaowasimamia. Nimeshuka na niwaokoe na mkono wa Misri. Mungu anasema, Mungu anaweza kuona unavyotaabishwa. Mungu anasema hakika nimeyaona. Nataka nikutabiria na nikwambie, Mungu ameona unachopitia leo. Mungu ameona anayekutaabisha. Hii ni ishara Mungu anaweza akaona wanaokutaabisha. Iwe pepo, iwe mchawi, iwe mizimu, lazima watadondoka jioni ya leo. Mtu mmoja apandishe kiwango cha imani. Kama Mungu aliona taifa la Israeli na anasema hakika nimeona mateso ya watu wangu, wewe ni mtu wa Mungu. Kama ni mtu wa Mungu, lazima Bwana ameona kilio chako, na akiona anayekutaabisha lazima apigwe chini. Sema fire. Vyombo hatujatembea leo, Mungu akusaidie. Sema amen. Sema amen. Sema kila anayenifuatilia hakika Bwana ameona. Halafu anasema Bwana akaona mateso yao. Mungu anasema hakika nimeona mateso yao. Nimetuma nikutabirie, Mungu ameona mateso yako. Na kama Mungu ameona mateso yako, jipe moyo, maana atatuma malaika kwa ajili yako. Kuna milango imeshaachiliwa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wangapi wanakataa roho za utaabishaji? Hebu sema nakataa roho ya utaabishaji. Roho hii ni chafu sana. Sema chafu sana. Namba mbili, wanataabishwa. Mungu anaweza kuona unavyotaabishwa, lakini wanaotaabishwa hapo ni watu wake, sio wa shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukateseka, ukataabishwa, ukapitishwa, kaibishwa, au kafikiri ni Mungu sio Mungu. Kila anayenisikiliza hapa leo nakwambia mambo unayoyapitia sio Mungu. Sema sio Mungu hii. Kataa basi, msema sio Mungu hii. Kama sio Mungu, naomba unipe imani nikuvushe. Wafe wasife. Wanaokutaabisha wafe wasife. Alafu namba 3 anasema amesikia kilio chao. Alafu namba 4 anasema nitashuka. Ni maombi yangu leo, Mungu ashuke kwenye anga uliopo. Mungu ashuke kwenye familia yako. Mungu ashuke kwenye ndoa yako. Mungu ashuke kwenye biashara yako. Mungu ashuke kwenye ardhi yako. Mungu ashuke kwenye familia ya kwenu. Wote waliopanga mauti juu yao, nataka nitangaze mauti itarudi kwao. Sema fire. Sema kila aliyepanga mambo mabaya juu ya maisha yangu yatamrudia yeye.
Mungu anasema hakika nitashuka. Una imani Mungu atashuka? Una imani Mungu atafanya kitu? Una imani Mungu atafanya kitu? Sema amen. Sema amen. Anasema nitashuka niwapandishe kutoka nchi ile njema. Kuna mahali Mungu atakupeleka. Hapo ulipo sio kusudi la Mungu uwepo hivyo. Kuna mahali utaenda. Sema amen. Sema amen.